Tana River County kama viongozi na kama katika ile bunge letu la Tana River County tuko tayari kuunga miradi yote ambayo kwamba italetwa national government, maana hizo miradi imeletwa kusaidia watu wetu.
Sasa saa hii mradi tunatumaini kwamba ukifufuliwa, tunaamini kwamba maisha yatakuwa rahisi na tutaweza kusomesha watoto wetu vile inavyotakikana kulingana na mbinu ya elimu.
Ni kauli zilizotokana na hatua za hivi majuzi za Rais William Ruto alipotangaza ari yake ya kufufua miradi iliyokwama ya uzalishaji chakula ya Galana Kulalu, kaunti ya Tana River.
Nataka niwahakikishie Wakenya, ile Galana ndani ya miezi miwili mitatu nitaanza kujenga damu.
Viongozi wa kaunti wameonekana kukubaliana na hatua za rais wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Tana River Musa Wario, ambaye pia ni diwani wa Kipini Magharibi.
So once kilimwa vile alidirect alisema kwamba ekari 10,000 sianze kulimwa na zile zingine pia zitakuwa itafuatilia. Sisi tuna imani kwamba katika Kilifi County, Tana River County, pwani kwa jumla itakuwa tatizo la ukosefu wa chakula bila shaka itapungua.
Mwakilishi wadi huyo alimuomba Daktari Ruto pia kufufua miradi tatu iliyofifia ya mamlaka ya unyunyizi maji ya maendeleo ya Tana River na Athi River Tarda, eneo bunge la Garsen, mradi wa Hola eneo bunge la Galole na ule wa Bura eneo bunge la Bura.
Irrigation scheme, Hola irrigation scheme na Tarda. Lakini Tarda ilikufa. Na Tarda kabla haija kufa early 90s, Tarda ilikuwa ni miradi ingine, ilikuwa miradi ingine mkubwa sana. Ilikuwa mchele ambayo inalimwa Tarda ilikuwa ina compete, inashindana na mchele ambayo inatokana na Pakistan.
Mwaka moja na nusu ikiwa tayari, tutaweka 400, between 300 and 400,000 acres kuzalisha chakula pale Galana, kwa sababu hiyo ni mradi mimi naelewa.
Tayari Hola irrigation scheme na Bura irrigation scheme inaendelea, lakini ile ambayo tunaomba kabisa, tunaomba serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto, tafadhali tunaomba kwamba mwekeze pesa katika hiyo miradi ya Tarda, kuhakikisha kwamba Tarda imefufuka.
Aidha, Wario aliirai serikali ya kaunti kujihusisha na hatua hizo, akisema kuwa ingefadhili pakubwa kukabili swala la usalama wa chakula nchini.
Mara mingi katika ile docket ya special program tunaenda kununua chakula kutoka kaunti zingine ama kutoka sehemu zingine, wakati tayari tuko na ardhi ya kutosha. Kaunti
Especially ukiangalia wakati huu ambao kwamba elimu imepanda. I personally kama mimi niko na watoto ambao kwamba wako vyuo, watoto watatu, na ninapata shida, lakini kama ingalikuwa na wakati ule ambao kwamba project inaendelea, ningalikuwa mimi sina tatizo, watoto wangu wangalikuwa wanasoma kama kawaida. Lakini hivi sasa na watoto ambao kwamba mmoja amekwama kwa sababu ya ukosefu wa karo, na karo ilikuwa inapatikana na kupitana na mradi huu wa TARDA ule uliopita.
Rais Ruto alisitisha hatua za ugavi wa ekari 10,000 za mradi wa Galana Kulalu kuwa makazi na kusema kuwa badala yake ingetumika kukuza mahindi kuanzia Februari mwaka huu.
Galana ilianguka kwa sababu kuna watu wali sabotage. Yeah? Na wale wali sabotage, maajabu ni kwamba nimekuta juzi actually mbali na kusabotage isiendelee, walikuwa wameigawanya ile Galana vipande eka 3, eka 2, eka 3. Ifanywe sasa sio mahali ya kuzalisha chakula tena, mahali ya kwenda kufanya settlement ya wananchi, mahali ambapo hakuna mvua.
Mamlaka ya Kitaifa ya Unyunyizi Maji ndiyo yenye wajibu wa kudhibiti mradi huo ambao umeshuhudia changamoto tangu kuanza kwake.
Tukiajiriwa kama casual laborers, tunafanya kazi mwisho wa mwezi tunakwenda tunachukua pesa Garsen. Na tulikuwa maisha yalikuwa wakati huo maisha ni rahisi. Inakuja hata kama huna kitu chochote, lakini uko na surplus ambao kwamba kuna siku zako umefanya, you convert them into rice so that tunapewa, tunaenda tunauza nje, tunawasomesha watoto wetu.
Tumwambia kwamba rais hongera, aendelee hivyo hivyo kutusaidia Wakenya na kuhakikisha kwamba anapigania kwamba makali ya njaa ipunguze katika hii jamhuri yetu ya Kenya.
Huku ukame uliokithiri ukiwa kati ya ajenda kuu zinazoangaziwa nchini, wakazi wa Tana River wamepongeza serikali kwa hatua zake kufufua mradi huo ambao ni ushirikiano wake na sekta ya kibinafsi kuvuna manufaa ya usalama wa chakula. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.